Chagua hapo. Na buku mbili mbili tu hapo.
2000.
Eh, unavaa unapendeza.
Nitolee hii hapa.
Hii hapa eh?
Eh.
Ah.
Hiyo hiyo.
Hii eh? Mada kwanza. Ile kitu kwenye mkoba hapo. Right. Mimi ngoja niweke hapa. Umependa hii eh?
Eh, nzuri.
Ah, hiyo pesa iko wapi? Haya, asante. Haya, karibuni. Haya, karibuni. Haya.
Poa, vipi mwanangu?
Sure.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mzigo vipi?
Mzigo buku mbili mbili hapa. Wote chagua tu hapo buku mbili mbili hapa.
Poa mwanangu wewe. Mbona bei kubwa sana mshikaji wangu? Maisha magumu haya.
Wewe shilingi ngapi bwana?
Eh?
Shilingi ngapi?
Ah, tuongee mwanangu kabla ya kuuza.
Chagua kiwalo kizuri hapo.
Huku kwa ziendi au?
Ah, labda buku jero hapo.
Ah, unaua mwanangu.
Buku jero hapo hakika mwanangu. Chagua vitu.
Hii buku jero mshikaji wangu?
Aha, vitu uhakika hivi hapo.
Ah. Sio poa mwanangu.
Unapendeza mwanangu, unavaa unapendeza hapo. Uhakika sawa.
Ngoja kwanza nikitesti mshikaji wangu.
Wewe toa hela tu.
Hapo vipi hapo?
Hapo shoa sasa.
Hauna kioo?
Ah, kioo sina sasa hivi.
Eh?
Kioo sina sasa hivi hapo.
Ah.
Ushatulia hapo.
Ngoja kwanza nijiangalie mwanangu.
Ah. Sharobaro.
Ah.
Uhakika nguo hapo.
Au mwanangu yenyewe.
Mwanangu buku jero tu hapo.
Sasa buku chukue mshikaji wangu.
Ah, buku haiendi hapa sasa.
Ah.
Buku basi.
Chukua buku mwanangu, maisha magumu mwenetu.
Ah, poa nipe hiyo hiyo. Maisha yenyewe magumu.
Unajua tena maisha yenyewe ndo.
Poa mwanangu pamoja.
Eh, sasa mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Pamoja sana. Una mfuko?
Ah, mfuko sasa hivi sina hapa. Kunje kunje hapo kivai vai tu ushapendeza hapo.
Basi poa, au kibabe? Ah, ah, hizi kivae mwanangu, si unajua leo Jmo mwanangu.
Ah.
Hii kinavaliwa night.
Poa mwanangu, hamna noma.
Poa mshikaji wangu.
Poa poa mwanangu.
Poa vipi? Fresh shwari. Shwari. Lakini
Lakini wewe ndio umekuja kwenye biashara yangu leo.
issue vipi?
Fresh.
Naona upo unawajibika.
Buku mbili buku mbili hapo.
Naona upo unawajibika.
Nawajibika katika mambo yangu hapo, biashara zinaendelea endelea hapo. Uhakika hapo. Haya nipange.
Sasa mwamba, mimi nimefuata ile issue tuliongea.
Ah. Ukaambiwa nipate kazini kwangu eh?
Nikamwambia nije hapa utakuwa ushapata mpango wa hela sasa.
Na hapa mpango wa hela nimepiga hapa kazi. Nimejichanga changa hapa nimepata kama 300,000 hivi. Sasa sijui hizo zinatosha.
Tatu.
Eh, laki tatu.
300,000 zitatosha, tutapiga pesa ya maana. Kwa sababu unajua haina haja ya kwamba tuanze tu tuko juu. Tunaanza mdogo mdogo tu, tunaweka 300,000. 300,000 hiyo tukipata tunapanda tunapanda, kisha tutakuwa tunaweka pesa ya maana tunakula mizigo.
Ah.
Shafahamu?
Basi poa mwanangu, hapa nimepata 300,000.
Basi hiyo haina mbaya.
Jangu tolezi 300,000 hizo nilipata.
Sasa subiri kwanza, mimi nimpelekee au nikusubiri wewe tutapeleka pamoja?
Ah, wewe sina kumi nakuamini nakupa tu nikampelekee moja kwa moja.
Basi poa, wewe lete.
Sasa mimi hapa sina kazi hapa kidogo.
Eh, alafu tukipeleka moja kwa moja ndio inakuwa raha, kwa sababu hata ukimaliza hapa jioni itakuja kuwa shida. Kwa sababu mimi napeleka hapo, unaweza kaa jioni pesa nyingi.
Na ndio hivyo. Poa 300,000 hii.
Hamna shida mwanangu.
Poa mwanangu, hamna noma.
Poa.
Poa sasa. Halo halo ndo muhimu.
Baadaye
Ikiingia tu hela
nitakushtua usiwaze.
poa mwanangu. Kazi ngumu sasa hivi lakini ndio hivyo tu.
Bosi wangu nao ameniambia gari niache kule, lakini mazingira naona mbali kidogo,
Ah, tushafika tunakaribia, nyumba iko hapo tu.
ila naona changamoto moja kuwa ni gari huku itakuwa haifiki.
Eh, kwa sababu huu mji sasa hivi ndio unajengwa, watu ndio wanajenga. Kwa hiyo hizi njia zote zitatengezwa, gari itakuwa inafika vizuri tu. Hata watu wakianza kuhamia hamia tu nahisi itakuwa mambo, kwa sababu viwanja ndio kwanza vimeuzwa hivi.
Hamna tatizo, acha tukaione nyumba.
Eh, tunafika ni hapo tu. Tumefika.
Sawa sawa, hamna tatizo.
Jengo ndio kama unavyoona. Unaona?
Kweli.
Nyumba imesimama.
Ipo vizuri, madirisha makubwa, yanapitisha hewa kubwa. Kabidi niingie na ndani ili nikague vizuri.
Sasa mlango ndo hapa. Naingilia hapa. Juu utaweza kupanda bosi hapo.
Mimi mtu wa mazoezi bwana, mambo yangu haya. Na bado kijana mbichi kabisa. Kwani nisiweze kupanda hapa?
Basi nje tuangalie ndani namna ilivyo. Vizuri vizuri.
Ipo vizuri.
Hapo. Hapo. Kama unavyoona. Jengo safi hili.
Ipo vizuri sana.
Wewe vipi wewe?
Fresh tu.
Unafanya nini hapo?
Ah, mademu anasumbua.
Cha mambo ya kitoto. Wewe sasa sikia.
Watoto vipi? Ah.
Mimi nitoke.
Unaelekea wapi tena mishe zako?
Tafuta nipo kwenye mishe, si unajua mie popote nipo.
Ah, wewe nakujua eh.
Sasa sikia. Mimi hapa mtaani nimekuja juzi tu.
Sawa.
Wewe ndo kwenu hapa, ila watu wengi mimi hapa hawanielewi.
Ah, wewe kutwa ndani, ukitoka jioni jioni, maskani zako zile za mwituni mwituni.
Ndani maskani zangu juu kule. Kwa hiyo mimi watu wengi hamna wanajua kana kaumo.
Ah.
Kwa hiyo wewe mtu yote akikuuliza kuhusu mie jifanye
Hata washikaji zako?
sina mshikaji mie.
Lakini wewe kweli.
Na issue zangu juu, mshikaji wangu simu.
Poa, wewe uswaze.
Alafu kuna issue nitakupa.
Uswaze. Shughuli gani tena mwanangu? Mimi kwenye issue tena nakukubali wewe.
Mimi sasa hivi kuna hela ambayo zinaingia. Juzi nimeingiza kidogo na hapa nina mpango wa kuingiza hela ndefu. Kwa hiyo na wewe, kwa hiyo unatoka au unakaa barazani, una la kufanya kuchezea simu tangu.
Ah, mimi ah, si vidembe vya siku hizi vinazingua.
Achana nao.
Ah, kwenye maokoto.
Zingatia, zingatia. Sasa
Kwenye issue tena mademu naachana nao.
zingatia maokoto. Mimi nimepanga nikufungulie kitu. Wewe mwenyewe sijui utachagua kama kigenge au kiduka kidogo kidogo au mafungu kigenge.
Bora kigenge. Kiduka nitahonga sana, si unajua mie.
Oya.
Bora kigenge, kigenge sa vitungule nini?
Na vitunguu tungule nini vidizidizi viatu napita navyo fresh.
Fresh tu.
Sasa nikirudi mie nitakupanga fresh, utaanza.
Poa mwanangu, mimi hata moro, yani kazi hata moro, si unajua tena.
Nitakufungulia kigenge tutungule tungule. Lakini mimi ndo ila ndo hivyo sahau mambo ya mimi sitaki mtu anjue hasa ninapokaa.
Sahau wewe yani wewe katika hilo sasa usiwaze.
Aha.
Poa basi mida mida.
Oh, unyama mwenyewe haukai huu.
Poa.
Naitwa bi harusi.
Baadaye mimi ngoja wewe nimalize malize huyu kidogo.
Wewe nyabi.
Ah, huyu hatoki, huyu hatoki sasa.
Poa, sisi tutakuwa watu wazima.
Poa babu.